Na Haba, taifa linazungumza.
Uhalifu wa mtandaoni umekuwa ukiongezeka siku hadi siku. Mwaka 2017 pekee, vitendo vya uhalifu wa mtandaoni zaidi ya 8,000 viliripotiwa katika vituo mbalimbali vya jeshi la polisi nchini Tanzania. Matumizi sahihi ya neno la siri inasemekana kuwa moja ya njia muhimu za kujilinda dhidi ya uhalifu wa mtandaoni. Plagia Fadhili ni mtumiaji wa mitandao mbalimbali ikiwemo simu na ile ya kijamii. Hapa anaeleza kwa namna gani anatumia neno lake la siri kujilinda dhidi ya uhalifu wa mtandaoni.
Yaani mimi unavyoniambia kwamba kujilinda dhidi ya uhalifu, sidhani kama kuna uhalifu huo. Kwanza neno la siri mfano ambavyo huwa natumia iwe ni Facebook, kwa sababu ile mwanzo kabisa wakati najisajili au mtu yeyote anapokuwa anajisajili anambia ingiza neno la siri. Kwa hiyo unaangalia neno, mfano wakwambia ingiza ambazo zina tarakimu labda kama ngapi ambazo mwenyewe unahisi unaweza ukazikariri kichwani. Kwa hiyo ukiwa unaingiza ile neno la siri ndo hapo. Lakini sidhani kama inaweza ikanilinda mimi kama binafsi. Au muda mwingine unaweza kuwa mfano benki ile unafungua account wanakuambia ingiza neno la siri ambayo ni rahisi kukaririka. Kwa hiyo mimi najikuta nimeingiza, lakini kusema kwamba sijui dhidi ya uhalifu kwa sababu hakuna mtu ambaye anashika simu yangu, ni mimi mwenyewe tu. Kwanza ni kupoteza muda. Ile una haraka zako, labda unataka uingie Facebook au unataka ukaitoe hela benki, ingiza neno la siri, sijui nini, unakuta muda wenyewe ndo hivyo.
ASP Joshua Mwangasa ni afisa wa jeshi la polisi makao makuu kitengo cha uhalifu wa mitandaoni. Yeye anaeleza.
Kujilinda ni lazima uelewe teknolojia, yani uweze kuielewa teknolojia ambayo unaitumia. Mfano kama labda unatumia simu, unatumia mtandao wa simu, lazima uelewe kwamba unatumiaje mtandao wa simu, ufuate zile taratibu ambazo zimeelekezwa pale. Ndio kujilinda kwenyewe huko, na uweze kutoa elimu kwa watu wengine. Tuna jamii zetu, tuna watoto wetu, utakuta sasa tunawaachia hata vitu ambavyo vingine havifai, lakini mtoto unamwachia aendelee kuvitumia, kitu ambacho lazima.
Mamlaka ya mawasiliano nchini Tanzania TCRA ndiyo yenye dhamana ya kusimamia mawasiliano yote ikiwemo ya mitandao. Dr. Philip Filikunjombe ni mwanasheria mwandamizi katika mamlaka hiyo. Yeye binafsi anatumiaje neno la siri kama sehemu ya kujilinda dhidi ya uhalifu mitandaoni?
Jambo la kwanza ni ninahakikisha kwamba vifaa vyote ninavyovitumia kwenye mawasiliano vina neno la siri. Na la pili nahakikisha simpi mtu neno hilo la siri. Kwa hiyo kuanzia simu yangu, akaunti yangu ya Instagram, labda Facebook na social networks nyingine zote ninahakikisha kuna neno la siri, na neno la siri hilo ni la kwangu, simpi mtu mwingine.
Usikose kusikiliza makala ya Haba na Haba wiki hii. Mimi ni Faraja Samo.